Angel.
Amina.
Ni Mungu anataka.
Ni Mungu.
Sikiliza nikwambie, kukosa kazi ni aibu.
Amen. Ni aibu.
Wewe ni kama ni aibu au ni hali ya kawaida?
Ni aibu. Hapana, sio imani.
Vazi la aibu unalotembea nalo, imefika mahali ndugu zako wanakuona wewe wa nini?
Amen. Amen.
Hilo vazi la aibu Mungu analiondoa leo.
Ay, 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 ay. Amen.
Alafu baada ya hapo unavalishwa vazi la heshima, vazi la utukufu, vazi la heshima kwa jina la Yesu.
Tunapokea. Tunapokea. Tunapokea.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah.
Wewe hata kama ni mgeni ukisikia tu wenzako wanasema napokea, na wewe nenda hiyo hiyo napokea.
Even if you're new, I receive.
Wanasemaje? Napokea na mimi napokea.
What do they say? I receive and I receive.
Kukosa kazi ni aibu.
Losing a job is a shame.
Sio kama unanielewa?
Do you understand?
Kukosa kazi ni aibu.
Losing a job is a shame.
Asikwambie mtu kwamba ni swala la kawaida, ni aibu.
It's not simple, it's a shame.
Kukosa biashara ya kufanya ni aibu.
Losing a business, it's a shame.
Naongea na mtu hapa.
Am I talking to people?
Kukosa chakula ndani ni aibu.
Not having food is a shame.
Na ni vazi ambalo unatembea nalo, ile ni aibu.
And it's a cloth that you're walking in. That is a shame. Losing,
Kukosa, yani kuwa na madeni ambayo hayaishi ni aibu.
not having debts that never end. It's a shame.
Ni vazi ambalo wachawi wanakutupia, ni vazi ambalo shetani anakutupia, ni vazi ambalo majini yanakutupia.
It's a cloth that witches, it's a cloth that the devil throws you. It's a cloth that the devil gives you.
Kwa hiyo ukilivua hilo vazi ukawarudishia wao, unapiga hatua kwenda mbele.
So if you remove that cloth and give it back to them, you step in front.
Pia Yesu makofi.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo ni maombi yenye nguvu sana.
So they're powerful prayers.
Kila aibu inayozunguka maisha yako tunaikataa siku ya leo.
Every shame that surrounds your life, we rebuke it today.
Wenzako wananyonyesha, wanaitwa mama, mama fulani, wewe huna mtoto, ni vazi la aibu.
Your friends are called moms, but you don't have a child. It's a cloth of shame.
Maanake unaitwa tasa, hilo ni vazi la nini?
That means you cannot give birth.
La aibu.
That's a cloth of shame.
Sasa hata tulifue tuwarudishie, wajue kwamba sisi hatuna aibu.
Let us remove it and give it back to them so that they know we are not having shame.
Naongea na mtu hapa, hebu muulize mwenzako, wewe una aibu gani?
Am I talking to people? Ask your friend, what shame do you have?
Huu ni mwaka wa tatu, haikuachii.
This is the third year. It doesn't leave you.
Wewe una aibu gani?
What shame do you have?
Kufanya biashara zinaenda mbele siku mbili, alafu zinakata, mtaji unaisha.
Doing business that goes for 2 days and stops. The capital ends.
Hilo ni vazi la aibu.
That's a cloth of shame.
Naongea na mtu hapa, naongea na mtu hapa.
Am I talking to people? Am I talking?
Hilo ni vazi la nini?
That's a cloth of?
Maanake huna ujasiri wa kusema mimi nilikuwa kwenye biashara, wa kusema mimi nilikuwa kwenye mafanikio.
It means you're not courageous to say that I'm in a business. To say that I am going to prosper.
Hiyo ni nini? Ni aibu.
That's a shame.
Haleluya. Kushindwa kuolewa.
Not getting married.
Wadada wenzako umri wako wameshaolewa, wame mpaka sasa hivi wana watoto.
The other ladies are married. And now they have kids.
Hiyo ni roho ya aibu.
That's the spirit of shame.
Kwa nini ushindwe kuolewa?
Why can't you get married?
Kwa nini ushindwe kuwa na familia yako?
Why can't you have a family?
Maanake kwenye ulimwengu wa roho wachawi wanakutengenezea roho ya aibu.
It means in the spiritual world, the witches are building a shame spirit.
Naongea na mtu hapa.
Am I talking to people?
Kujenga nyumba ukakosa wapangaji,
Building a house, you don't find that's a shame.
hiyo ni aibu. Naongea na mtu hapa.
Am I talking to people?
Yaani wewe umejikongoja, wewe umekula ugali na maharage, wewe umeweka vyumba vyako vitatu, unategemea upate wapangaji, ili wale wapangaji wanapolipa ile hela mambo yako yanaenda vizuri.
You do everything you can, you eat, you build 3 rooms. You're expecting to get people to live so that the people believe when they pay you, your things will go well.
Lakini toka ulipozijenga hakuna mpangaji hata mmoja anaingia humo ndani.
But after building, nobody has come to live in that house.
Maana yake hiyo ni roho ya nini?
That's a spirit of shame.
Aibu. Kwa hiyo tunaposema tunavua vazi la aibu,
So when we say we're removing the cloth of shame, it carries a lot, a lot.
imebeba vitu vingi sana. Haleluya. Kufikisha miaka 25, miaka 23, miaka 30, unakaa nyumbani kwenu ni aibu.
Reaching 25, 23, 30, you live at your home. It's a shame.
Unakaa kwa kaka ni aibu.
You live at your brother's. It's a shame.
Wenzako miaka 25
Your friends are 25.
wenzako miaka 25
The ones at 25, they have their own room.
amepanga chumba, ana kitanda, ana godoro,
They have a bed.
They have a mattress.
Ana TV.
They have a TV.
Maisha ya ubachela uzuri na mimi nimeyaishi.
I live a bachelor life also.
Ana vitu vyake mle ndani.
They have their things inside.
Hata anapompeleka mtoto wa kike akamwambia mimi nataka nikuoe, mwanamke anasema kwa staili hii niko tayari kuolewa na wewe.
Even when you bring a girl and tells her he wants to marry her, the girl says, I'm ready to get married to you.
Lakini wewe hapo ulipo unakaa kwa baba mdogo, unakaa kwa kaka, huna chochote, hata kitanda huna.
But where you are, you live at your you live at your brother. You don't have anything. You don't even have a bed.
Unaingia miaka 30, ni roho ya aibu.
And you're turning 30. The spirit of shame.
Wewe unaona uko kwenye hali ya kawaida, lakini wachawi wamekuvalisha roho ya aibu.
You see that you're okay. But the witches have a spirit of shame.
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to people?
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to people?
Maana hiyo ni nini?
It means that's a shame.
Ni aibu. Unatembea kwenye roho ya nini? Ya aibu.
You walk with the spirit of shame.
Sikiliza, roho ya aibu ni vazi kabisa ambalo wachawi wanalitengeneza, wanakusukia aibu, halafu wanakuvalisha.
Listen. The spirit of shame, it's a cloth that the witches create. They create shame, and then they make you wear it.
Kwa hiyo unatembea kwenye ile roho ya aibu.
So you walk with the spirit of shame.
Kuitwa mchawi na wakati hujawahi kuroga na hata hujui namna ya kuroga, maana hiyo ni vazi la aibu.
Being called a witch while you haven't even been, and you don't even know how to bewitch. That's a cloth of shame.
Ukilivua siku ya leo likakuachia, utasikia unatembea kwenye aibu.
When you remove it today, it will leave you. You won't see that you're walking in shame. Hallelujah.
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to people?
Naongea na mtu hapa?
Am I talking to people?
Haleluya! Huwezi kuwa hivyo ulivyo
You cannot remain the way you are.
halafu unazurura tu, huna kitu cha kufanya.
And you just run around. You don't have anything to do.
Maana yake kwenye ulimwengu wa roho ni vazi la aibu.
It means in the spiritual world, it's a cloth of shame.
Kujenga nyumba haiishi, umeisha tu hapo katikati, ni miaka 6 imeisha.
Building a house, it doesn't end. You just end at the middle. It's 6 years ago.
Maana yake hilo ni vazi la nini? La aibu.
It means that's a cloth of shame.
Mwambie mwenzako hiyo ni aibu.
Tell your friend that's a shame.
Leo tunashughulika nayo kwa jina la Yesu Kristo.
Today we are going to deal with it in Jesus' name. Hallelujah.
Wadada ambao umefika umri haujapata mwenzi, ukakae kwako kwa jina la Yesu.
Ladies that you don't have a partner, you're going to get a partner in Jesus' name.
Na mimi nimeweka kiapo siku ya leo, maombi tutakayoomba kuanzia mwezi wa 9, hautatembea ndani ya aibu kwa jina la Yesu.
And I swear that today, the prayers that we're going to pray for September, you will not walk in shame in Jesus' name.
Sikiliza, ifike mahali kama shetani alivyokuapia, na wewe umwapie, umwonyeshe namna Mungu wako alivyo hai, umwonyeshe namna Mungu wako anavyoishi.
Listen, it reaches a point. If the devil swears to you and you swear to him, show him how alive your God is. Show him how your God is.
Kama amekuapia wewe ufe maskini, na wewe uvalie kaptula, ingia kwenye chumba cha maombi, muonyeshe, mwapie mara tatu, mwambie na kuapia shetani mara ya kwanza, na kuapia mara ya pili, na kuapia mara ya tatu, nitafanikiwa kwa jina la Yesu.
If the devil has sworn that you die and you wear, enter in the room of prayers, show him that I swear the devil, I swear the second time, I swear the third time, I will prosper in Jesus' name. Hallelujah.
Ongeza shangwe na vigelegele.
Mwapie kwa kudhamiria, mwapie kwa kumaanisha, mwapie kwa kumwonyesha ya kwamba maisha ulionayo sio yako, maisha ulionayo sio type yako, maisha ulionayo ni ya wengine.
We will mean that. Swear that the life I have is not mine. The life I have is not my type. The life I have is others.
Hilo vazi alilokuvalisha, mwapie, mwambie nitafanikiwa, nimemwapia shetani na nitatoka nimekwambia shetani.
The clothes that you made me wear, swear that I will prosper and I will live. I'm telling you.
Umuonyeshe yule uliyembeba.
Show him this Sunday.
Nalivua vazi, nalivua vazi la aibu walionivalisha wachawi, majini, majoka, nalivua, nalivua.
I remove the outfit. I remove the cloth of shame that the witches are making demons, snakes. I remove it. I remove it.
Toka, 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 toka.
Leave. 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 Leave.
Ewe shetani uliyenivalisha vazi la aibu, na kukanyaga na kushambulia na kuvunja na kuondoa kwa jina la Yesu.
You devil that you made me wear outfit of shame. I'm sick. I step on you. I break you. I remove you. Leave me.
Niachie.
Leave me.
Fire!
Moto.
Fire!
Moto.
Fire!
Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naishambulia roho ya aibu, naivunja roho ya aibu kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Attack the spirit of shame. I attack the spirit of shame. In Jesus' name.
Naipiga roho ya aibu, naitumia moto, naiteketeza, naishambulia.
Begin to attack the spirit of shame in Jesus' name. Burn it.
Kuanzia mwezi wa 9 sitatembea kwenye aibu.
In September, I will not walk in
Naivua roho ya aibu, naipiga roho ya aibu. Omba, omba roho ya aibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
shame. Pray, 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 pray. The spirit of
Naishambulia roho ya aibu kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
shame.
Naipiga roho ya aibu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
I give the spirit of shame. Amen.
Ewe roho ya aibu uliyesimama kwenye maisha yangu na kudondosha mchana wa leo, na kudondosha, na kudondosha, ewe vazi la aibu, na kudondosha kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
You spirit of shame that you're I put you down. Put you down. You spirit of shame. I put you down. In Jesus' name.
Aibu kwenye uchumi, aibu kwenye maisha, aibu kila sehemu, ewe vazi la aibu, omba, omba kwa jina la Yesu.
In the blood of Jesus. In my life. Everywhere. The spirit of shame. Pray, pray, pray.
Naikamata roho ya aibu, naitumia moto, naiteketeza kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu.
Pray for the spirit of shame. I set fire. I burn in Jesus' name.
Naidondosha roho ya aibu, naipiga roho ya aibu, naivua roho ya aibu.
The spirit of shame. Amen.
Ewe roho ya aibu, nasema teketea, nasema teketea, achia watoto, achia familia, nasema teketea, nasema anguka, nasema anguka.
Spirit of shame. I say burn. I say burn. Leave my children. Leave my life. Leave my family. I say burn.
Ewe roho ya aibu, wewe ni roho chafu, wewe ni pepo chafu, ewe roho ya aibu, achia, achia, achia. Vua vazi la aibu, vua vazi la aibu, vua vazi la aibu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Omba, omba,